Somo letu ambalo linasema nguvu ya nini? Nguvu ya unyenyekevu katika maisha ya Mkristo. Jana tulikuwa tumesoma kitabu kile cha Isaya, lakini nilikwambia pia tutaunganisha na waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 7. Hii mistari ndio tutakayotembea nayo kwa wiki hii. Tutatafakari hiyo mistari kwa wiki hii nzima. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 7. Anasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Tuombe. Mungu wetu uliyetukusanya watoto wako tena asubuhi ya leo, umetuamsha salama. Tuko hapa tunataka kusikia maneno yako. Roho yako aliye mwalimu wa kweli atufundishe, tulielewe lile ambalo umelikusudia. Tumia lugha rahisi, mifano rahisi tuweze kuelewa. Sante kwa sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Jana wangapi walifaulu kuamka asubuhi? Ulikuwepo hapa? Punga mkono. Amen, amen. Mungu awabariki. Wangapi jana hatukuwepo? Mungu ametuamsha vizuri leo. Amina, mbarikiwe na Bwana. Jana wale ambao walikuwepo wanakumbuka nilianza kukitambulisha kichwa. Tulianza kueleza kwa nini tujifunze habari ya unyenyekevu. Wale waliokuwepo jana mnakumbuka nilisema wiki hii mbali na mafundisho haya tutakuwa na maombi pia ambayo tulianza jana kuombeana. Tunatamani Mungu atuinue kwenda viwango vingine. Amen. Kwamba Mungu ainue wafanyabiashara, Mungu abariki biashara zetu, wafanyakazi Mungu atubariki huko ofisini, wale ambao tuna huduma Mungu aziinue huduma zetu maradufu kuliko tulivyo sasa. Tukasema lakini kama Mungu atatuinua na kutuweka kwenye viwango vingine, tunachoogopa sana kwa uzoefu tulionao kwamba mtu akishainuliwa na kuweka viwango vingine, tulisema jana kuna kirusi kinachotafuna maisha ya wana wa Mungu kinaitwaje? Kiburi. Tulisema kiburi hakichelewi kumkamata mtu na kumtafuna mtu. Kwa hiyo tulisema kabla Bwana hajakuinua kwenda viwango vingine, hebu tukupe hili somo likuandae vizuri na kukuweka sawa sawa. Amen. Ndio maana jana tulianza kueleza madhara kidogo ya kiburi, ingawa tutazungumza huko mbele kwamba kiburi, tulisema mtu mwenye kiburi ni ngumu sana kufanya kazi naye. Tulisema mtu mwenye kiburi ni kazi sana kuishi naye. Tulisema ndio maana hata Mungu mwenyewe alishindwa kuishi na shetani kwa sababu ya nini? Ya kiburi. Ukisoma Biblia inasema, nabii anasema shetani alikuwa amejiinua. Alijiinua. Unajua kitu gani? Tulisema jana kuna kile kiburi cha ulimbukeni. Mnakumbuka eh? Kwamba ulimbukeni unamfuata mtu pale anapopata mafanikio ya ghafla. Unapopata mafanikio ya ghafla na hujawa sawa sawa, kiburi kitakunyemelea. Na tunajua shetani na yeye, Mungu alipombariki, Mungu alipompa upako usiokuwa wa kawaida, alipita mpaka kwenye moto. Wakati mwingine utukufu ulikuwa unamfunika, malaika wengine wakimuona wanafikiri wamemuona Mungu. Hicho kitu hakikumwacha salama. Akatamani ikiwezekana basi achukue na kiti cha mzee. Niliwahi kufundisha mahali fulani, nilisema ziko dhambi mbili ambazo mtu akikutendea ukamsamehe una neema kubwa. Dhambi ngapi? Mbili. Ingawa sio somo lake, lakini kuibie tu. Ziko dhambi mbili ambazo mtu akikufanyia alafu ukamsamehe una neema kubwa. Tulisema dhambi ya kwanza ni madaraka. Mwambie jirani yako madaraka.
Sio kuwa na madaraka ni dhambi, lakini inatokana na madaraka. Madaraka ni matamu. Unajua wengine nikisema hivi hamwezi kuelewa kwa sababu hujawahi kuwa kiongozi, kuongoza kundi. Yaani madaraka ni matamu. Hakuna kitu kitamu kama kuongoza watu. Yaani kama hivi nimesimama hapa mnanisikiliza, sio kitu kidogo. Nikiwaambia simama, mnasimama. Kaa, mnakaa. Nenda, mnaenda. Sio kitu kidogo hiki. Yaani hata msiponilipa chochote, hiyo tu ya mimi kuongoza na kufanya chochote na mkatii inalipa. Madaraka ni matamu, wewe mtu asikwambie. Wengine hujawahi kuexperience kwa sababu hujawahi kuongoza. Unaongozwa tu, kaa, simama, nenda, kwenda, ndio maana hujawahi kuona hii. Lakini wale ambao wamewahi kuongoza wananielewa, hakuna kitu kizuri duniani kama madaraka. Mwambie jirani yako, madaraka ni matamu. Ni matamu mno. Wewe angalia watu wote wakishapewa madaraka hataki kuachia. Kwa nini? Ni matamu. Madaraka ni matamu. Alafu usikie kuna mtu mwingine ana organize kakikundi kakukupindua kwenye hayo madaraka. Alafu umjue huyo mtu, alafu umpende, umsamehe, una neema kubwa. Madaraka ni mazuri. Hakuna mtu asiyependa kutawala, si ndio baba mchungaji? Yaani madaraka ni matamu, wewe ndio maana wewe angalia, umewahi kujiuliza swali, kwa nini watu wanagombea uzee wa kanisa makanisani wakati hauna mshahara? Ni makanisa machache yaliyofikia level ya kulipa wazee. Sana sana ni wanywe soda kwenye vikao, miguu ya kuku nini, wanaishi hapo. Hakuna cha mshahara, hakuna nini. Lakini unashangaa mtu anafanya kampeni. Anafanya kampeni achaguliwe kuwa mzee. Uchaguzi ukikaribia anapita pita kwa Wakristo. Watu wanasema mwaka huu nitakuwa mzee, lakini anyway najua ni kazi ngumu, lakini mkinipa haina shida, kwa kuwa ni kazi ya Bwana, haina tatizo, tutaihimili. Yaani anafanya kampeni chini kwa chini. Kuna mzee mmoja kwenye kijijini kule kwetu, ulipofika karibu na uchaguzi alianza kuwahonga wana kijiji miwa. Alikuwa amelima miwa mingi. Kwa kila msharika wa lile kanisa akipita pale anapewa mua, kila akipita anapewa mua. Wakajiuliza, ukarimu huu unatokana na nini? Mbona huyu jamaa anauzaga miwa alafu ni mbairi, leo anaachia miwa kiasi hiki? Kumbe anatafuta uzee. Ulipofika uchaguzi hata jina lake halikutajwa. Akanyosha kidole akasema, jamani, mimi nafikiri tuongeze jina lingine pale. Wajumbe mpendekeze jina lingine angalau tuongeze pale. Kiongozi wa uchaguzi akasema, tunakubaliana na hoja ya mtumishi hapa, tuongeze jina. Wakataja la mwanamke ndio likaongezwa pale. Kwa hiyo akachukia kabisa. Uchaguzi ulipoisha, wanasema uchaguzi umeendaje? Akasema hovyo hovyo kabisa. Alafu akaanza kuwasema Wakristo, mnakula miwa ya watu alafu mnashindwa kurudisha fadhila. Kwa hiyo kumbe watu wanautafuta kwa nguvu. Sasa tunajiuliza kitu gani kinafanya wautafute? Madaraka ni matamu. Waangalia wazee wetu huko makanisani huko, akisimama siku ya zamu yake, wengine hata kama alikuwa hajawahi kuvaa suti, akichaguliwa tu kwa mzee anashona suti ya matangazo. Hata kama alikuwa na macho mazima atatafuta na miwani ya mikwara, anaposema tangazo la kwanza asogeze sogeze. Yani mbwembwe nyingi. Wakati mwingine hata anapoamrisha watu, sasa wakati wa sadaka naomba tuanzie nyuma, mwangalie kidole chake nyuma. Alafu mnapokuja kwa kidole chake anajisikia raha kwamba wamekuja kwa amri yangu. Madaraka ni matamu. Sasa usikie mtu anapanga kukuondoa kwenye madaraka, alafu kampenda ukamsamehe. Mwambie jirani yako utakuwa na neema kubwa. Dhambi ya pili ambayo mtu akikutendea ukamsamehe, una neema kubwa. Naongea na watu wazima, watoto wakalale. Usikie mtu ananyemelea kitenge chako au suruali yako. Usikie mtu ananyemelea kitenge chako au suruali yako, alafu mpende umsamehe, una neema kubwa. Maana duniani wakuibie kila kitu, wabebe gari, wabebe makochi na sofa, Utakumbatiana na kitenge na suruali yako, mtalia hapo, mtafarijiana, mnasema tutapata kingine. Lakini waibe kitenge hicho hicho, waibe suruali hiyo hiyo, alafu usamehe, una neema kubwa. Kuna watu mtasahau hata kama uliwahi kuhudhuria Morning Glory. Kuna watu mtasahau kama mliwahi kuabudu na kurembua macho kama mnakufa kesho. Kuna watu mtasahau yote. Ukifumania suruali yako au kitenge chako, wazo la kwanza litakuwa panga niliweka upande gani, shoka niliweka upande gani, hiki, kwa sababu ni kitu ambacho ni nafsi yako inaishi mle. Wangapi wanasema mchungaji, mimi nitasamehe haraka sana? Ni wachache. Na wenyewe walionyosha nimewaangalia ni wale wazee, soko limeisha. Wanajua tayari washakuwa skrepa. Hakuna mtu ataiba skrepa lake. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigeregere kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tusipotee, turudi kwenye somo letu. Leo nilikuahidi ya kwamba tutajaribu kutafakari mnyenyekevu ni nani. Tujaribu kudefine mnyenyekevu ni nani. Na ninapo define mnyenyekevu ni nani, usianze kusema alisoma wapi hiyo definition, alipata wapi. Hii ni according to Mgogo. Na wewe ukija na ya kwako zikutane hewani. Hii ni definition ya kwangu. Mnyenyekevu ni mtu wa aina gani? Tunaposema mnyenyekevu, huyu mtu ni mnyenyekevu, tunamaanisha nini? Ni mtu wa namna gani? Kesho nitaanza kueleza sifa za mnyenyekevu, lakini leo tumwangalie tu huyo mnyenyekevu. Nikieleza hizi mnyenyekevu ni nani, alafu kesho tutaanza kutafuta sifa za mnyenyekevu zinazotokana na definition hii. Amen. Uko tayari kumjua mnyenyekevu ni mtu wa aina gani? Mungu akubariki sana. Mnyenyekevu ni mtu ambaye amejitambua, anajitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu, na mapungufu hayo yanahitaji wanadamu wengine kumkamilisha. Mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye nini? Mwenye mapungufu, na mapungufu yake yanahitaji wanadamu wengine ili waweze kumkamilisha. Hilo ni A yake. B yake, mnyenyekevu ni mtu pia anayejitambua kwamba anaishi na binadamu walio na mapungufu, na mapungufu ya wanadamu wenzake yanamhitaji yeye kuyakamilisha. Ni lugha ngumu hii. Narudia kwa herufi kubwa. Mnyenyekevu ni mwanadamu, ni mtu ambaye anajitambua kwamba yeye ni mwanadamu aliye na nini? Na mapungufu, na mapungufu yake yanahitaji wanadamu wengine ili waweze kufanyaje? Kumkamilisha. Lakini pia anatambua ya kwamba anaishi na binadamu walio na nini? Na mapungufu, na mapungufu yao yanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Hasa kwa sentensi fupi katika hizo mbili, mnyenyekevu ni mtu anayejua ya kwamba yeye peke yake si kitu. Mnyenyekevu ni mtu anayetambua kwamba watu wengine pia wanamhitaji yeye katika maeneo fulani. Kwa lugha rahisi, mnyenyekevu ni mtu anayetambua kwamba wanadamu tunahitajiana. Kila mmoja anamhitaji mwenzake ili maeneo fulani ambayo yamepungua yanahitaji watu wengine waweze kuyakamilisha. Alafu nilikuwa nashangaa wakati naandaa masomo haya, nilikuwa natafakari uumbaji wa Mungu alivyo wa ajabu sana. Yaani ametuumba wanadamu, alafu kwenye sipingani na kitabu cha Mwanzo kwamba kila alichokiumba alikiona kiko sawa kwa upande wa Mungu. Lakini fuatilia kwenye maisha ya kibinadamu ya kawaida, kila binadamu aliyemuumba alimwacha na mapungufu kwenye maisha yake ili ahitaji wengine. Ndio maana hatungesoma, watu wanasema huyu jamani msomi.
Ni lugha tu za kielimu, hakuna mtu aliyesoma kila kitu. Ndio maana hata ukienda vioni wanakuuliza unataka kumeja kwenye nini? Maana yake uachie na wenzako maeneo mengine ili uje uwategemee. Ndio maana utakuta mtu anasema mimi ni